Tarehe 27 mwezi wa 11 Diamond Plutnumz ameweza kupresent ngoma yake mpya kabisa, na maanisha siku hii ya leo ambapo ni nusu saa tu imeweza kupita, na hiyo nyimbo ameweza kuiachia kwenye chaneli yake ya YouTube. Kwa sasa inapatikana, na hiyo ngoma inaitwa Sound. Na hiyo ngoma amefanya Diamond Plutnumz ye mwenyewe akiwa ameshirikiana vyema kabisa na mwanadada ambaye anaitwa Teni kutoka nchini Nigeria. Na kama jinsi tunavyojua uwezo mkubwa sana alionao huyu mwanadada Teni, na kiukweli anaweza kuwakilisha Afrika vyema kabisa. So kwa usipingi Diamond Plutnumz kuweza kumpa kolabo mwanadada huyo, kwa sababu pia uwezo wake ni mkubwa sana na hakuna asiyefahamu uwezo wake, kwa sababu ameachia ngoma hit kali nyingi sana. Yani inaweza nikasema ni ngoma kali sana, na huyu mwanadada kiukweli imekuwa ni shavu kubwa sana ambalo amelipata kwa Diamond, kwa sababu kama jinsi tunavyoweza kuelewa Diamond Plutnumz kwa sasa ni msanii mkubwa sana Afrika, na kama tunaweza kukumbuka ameweza kutajwa pia kwenye mtandao wa CNN kwamba naye yupo katika orodha za mastaa wakubwa sana Afrika, baada ya kutajwa kina Burna Boy na mastaa kadha wa kadha ambao Nigeria ndio imekuwa na mastaa wengi sana, lakini nchini Tanzania ama East Africa kwa ujumla tumeweza kupata msanii mmoja tu ambaye ni Diamond Plutnumz. Sasa bana, ishu kubwa ameweza kuachia nyimbo yake siku ya leo hii, na hiyo ngoma kiukweli ni balaa sana, kwa sababu hiyo ngoma ina ubunifu mkubwa sana na Ayo Liza ndo ameweza kupiga biti kali sana kiukweli. Hiyo ngoma naweza nikasema ni ya utofauti, kwa sababu kama jinsi tunavyojua Diamond Plutnumz kila ngoma ambayo anaachia huwa anakuja kivingine, yani naweza nikasema kwamba inakuwa ni tofauti na ile ambayo ulisikiliza kabla. Sasa hii ngoma inaitwa Sound na unaweza ukaipata kupitia linki ambayo nitakuwa nimekuwekea chini ya description hapo chini, unaweza ukaitizama. Nyimbo inaitwa Sound na kichupa kimetoka sio muda kwa sasa. Pia unaweza ukabofya linki hapo chini ikakupeleka. Pia usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.